Yes, kama nilivyokujuza hapo awali, mpenzi msikilizaji, this is the second hour ndani ya mjengo pale ambapo ni Base 254 kipindi hewani moja kwa moja. Tunalisukuma gurudumu hili pale ambapo huwa inakuwa ni 3 hours, pale ambapo sasa tumeingia the second hour ikiwa ni the request hour. Moja kwa moja tutakuwa tukizamia tu, unahitaji ngoma gani hasa papa hapa ndani ya mjengo, tutakuwa tukijiweka kisawasawa kuhakikisha kwamba shughuli inapigwa pigwa, mambo yote yanakuwa vulai, mambo yanakuwa wele wele, au sio?
Kabisa.
Sasa labda kama upande wako labda kuna ujumbe kutoka kwa msikilizaji na wale wameanza kuingiza request, labda tunaweza ukasoma soma nasi papa hapa ndani ya mjengo tutakuwa tukijiweka kisawasawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa chonjo kabisa.
Na unaona jumbe zimeingia ndani kabisa, jumbe zinazidi kuingia pale kwenye mtandao wa kijamii. Namuona mdada anafahamika kama Milka Kochoa, anasema yuko maeneo ya Kisumu, anasema kwamba anatufuatilia tu kimtandao, hivyo anakuwa anaomba nambari yetu ya studio tu ndiposa aweze kusikiliza kwa redio, manake hajui ni ipi, lakini angekuwa anapenda kusikiza pale kwenye redio.
Ehe, ehe,
Kisha mwingine anafahamika kama Zilpa. Zilpa anasema kwamba Vihiga wako well presented, anasema wako ndani ya show hadi tamati.
naam, ehe,
Mwingine anayefahamika kama Gidi anasema show iko lit kabisa, anasema mambo iko vula, mambo iko welo welo, yani mambo iko mushkila kabisa.
naam,
Anasema kwamba umchezee kibao kimoja chake Diamond, kibao ambacho kinafahamika kama Yatapita, na atakuwa akishukuru tu sana.
ehe. Kwa mpigo tena zaidi kwa muda sio kwa mrefu, kibao hicho kitakuwa kidondoka dondoka hewani kuhakikisha kwamba mpenzi msikilizaji ukiagiza na papo hapa ndani ya mjengo tunajiweka kisawasawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa chonjo kabisa, kila kitu kinakuwa uwele uwele. Kwa hivyo hapo ulipo zidi kutuma jumbe za kwako, na kumbuka kwamba awamu hii pia tutakuwa tukizamia ile ziara ya Rais William Ruto ameweza kuelekea kule katika mataifa ya Uarabuni pale ambapo atakuwa akikutana tuna baadhi ya viongozi kuzungumzia masuala machache machache, pale ambapo iwapo unahitaji kusikia kipi ambacho kitakuwa kikizungumziwa, moja kwa moja zidi kufuatilia kipindi chetu na pia zidi kutune Tharaka University FM Tabeni ikiwa ni 98.8, pale ambapo tutakuwa tukizamazama kuhakikisha kwamba tunakujuza ili uweze kupata na kusikia kipi ambacho kitakuwa kikiendelea kutoka kule mataifa ya Uarabuni. Basi kwa hivyo mpenzi msikilizaji, kumbuka ni Base 254. Ngoma gani na request uchezewe? Kumbuka hapa ndani ya mjengo mimi na wadau wako Sam Goviro nikiwa mtoto wa Kiluya.
Kiwa nami hapa Stina Yera, mdada mwenye sauti ya Kiafrika.
Kwa mpigo basi ndicho kikosi kizima, bila kumsahau MC Rwaka pale ambapo tutakuwa tukijumuika jumuika nacho kuhakikisha kwamba gurudumu hili linasukuma na pia safari inafika tamati. Kwa hivyo hapo ulipo usibonyeze kidude, kipindi hewani ni Base 254. Kwa hivyo request ngoma na sitakuwa tukijua kisawasawa kuhakikisha kwamba tunakuchezea ngoma ambayo unahitaji.